Habari za wakati, wapenzi watazamaji wa Moi TV, karibuni tena katika kipindi chetu pendwa maridadi cha Health Matters, mkiwa pamoja nami Dr. Consolata Shayo, na natumaini tunaendelea kupata kuelewa mambo mbalimbali ya afya ya mwili. Sasa hivi leo tutajifunza jambo zuri sana kuhusu lishe. Tutakuwa pamoja na mgeni wetu wa leo Germana Gaspor, karibu sana, naomba ujitambulishe.
Asante. Kwa majina naitwa Germana Gaspor, ni afisa lishe, niko hapa MOI. Mimi sikuanzia kuwa afisa lishe, mimi asili yangu ni muuguzi, niliajiriwa kama muuguzi hapa MOI mwaka 2003. Na wakati wa kutoa huduma nikaja nikagundua kwamba wagonjwa wetu wanapata shida sana kwenye upande wa chakula. Kwa hiyo niliamua kujiendeleza na nikaenda nikasoma, nikamaliza kwenye Chuo Kikuu Huria. Baada ya kumaliza sasa nikabobea kwenye mambo ya lishe. Chimbuko la kuanzisha kitengo cha lishe MOI lilianzia kwa hawa watoto. Kwa hiyo huduma za lishe MOI zina muunganiko mkubwa na kichwa kikubwa na mgongo wazi. Tunafanyaje sasa kazi kama kitengo? Sisi tunafanya kazi kwa karibu sana. Mimi naweza nikasema na kila mtu anayefanya kazi MOI.
Sawa.
Moja, tunafanya kazi kwa karibu na madaktari kwenye kutibu. Tunasema chakula ni sehemu ya tiba. Tunakipa chakula nafasi sawa kama ambavyo daktari bingwa mbobezi wa neurosurgery anavyoenda kufanya craniotomy, anatoa uvimbe kwenye kichwa. Pale tunatengeneza kidonda.
Sawa.
Kidonda lazima kipone. Kidonda hakiponi kwa antibiotic peke yake, kidonda hakiponi kwa analgesics. Kidonda kinapona kwa chakula.
Aisee, una maneno magumu, analgesics jamani. Hebu tuele, analgesics ni dawa, ni mdudu, ni procedure au ni nini?
Analgesic ni dawa za kutuliza maumivu.
Ah, hapo sawa. Hapo asante sana.
Kwa hiyo chakula tunakipa nafasi sawa na tiba nyingine yoyote. Kwa hiyo mgonjwa asipokula vizuri hawezi kupona vizuri.
Sawa.
Mgonjwa asipokula vizuri hata kama amevunjika mfupa huwezi kuunga. Kwa ndo maana tunasema huduma ya tiba ya lishe ni muhimu sana kwa wagonjwa. Sio tu kwa wagonjwa, hata sisi kama watumishi tunahitaji tule vizuri ili tuwe na afya bora. Ili niweze kufanya kazi vizuri, lazima niwe na afya.
Ni kweli. Ni kweli sana. Asante Germana. Unajua vipindi kama viwili vilivyopita tulikuwa na Dr. Hamisi Shabani hapa, katuelezea mambo ya mgongo wazi na kichwa kikubwa. Kwa nia yetu leo ni kusikia kwenye upande wa lishe, nini hasa kinasababisha mtoto kuzaliwa? Kwa sababu umetueleza vizuri historia kwamba ulianzia uuguzi ukaona isiwe mwisho wangu, wacha niendelee mbele kwa sababu ya hizi changamoto zilizotokea. Kwa hiyo naamini kwa sababu umeshanitajia mwaka 2003, kwa hiyo umekuwa ni muuguzi wa tiba ya lishe kwa muda mrefu kidogo. Kwa hiyo unaweza ukatuambia nini hasa inasababisha mtoto kuzaliwa na kichwa kikubwa na mgongo wazi?
Kwa kifupi kabisa naweza kusema kichwa kikubwa na mgongo wazi kinasababishwa na utapiamlo. Tunazo aina nyingi za utapiamlo.
Asante.
Wengi tumezoea tukiambiwa utapiamlo basi ni yule ambaye amekonda sana ndo tunajua huyu ana utapiamlo. Lakini nini maana ya utapiamlo? Utapiamlo ni lishe duni. Na lishe duni inaweza ikawa either inatokana na upungufu, ukakonda, mgonjwa akakonda sana au mtu akakonda sana. Lakini pia mtoto anaweza akadumaa. Unamkuta unaambiwa katoto kana miaka 5 lakini kako hapa kafupi. Maana yake mtoto amepata ni aina ya utapiamlo, mtoto amedumaa. Lakini pia mtu mwenye uzito mkubwa kupita kiasi. Tunao uwiano wa urefu na uzito kulingana na urefu tuliokuwa nao. Ukiona uzito ambao ni mkubwa kuliko urefu wako, maanake hiyo ni aina nyingine ya utapiamlo. Na hii mara nyingi wapo watoto ambao tunakuta katoto kana miaka 10 kana kilo 70, 60. Hiyo yes, wapo wanapatikana.
70.
Wapo tunawapata.
Sawa.
Mtoto mwingine unakuta mpaka anapinda miguu kwa sababu ya unene, hiyo ni aina ya utapiamlo. Lakini pia tunasema kuna aina ya utapiamlo ambao ni upungufu wa vitamini na madini mwilini. Hii kidogo inakuwaga ngumu kuitambua kwa sababu hizi nyingine tutakuangalia, tutaona aha, huyu amezidi, huyu amekondeana. Lakini ile sasa unaweza Mimi naweza nikawa na upungufu wa madini au vitamini bila kujua. Kama sijafanya vipimo siwezi kujua. Kwa hiyo na mara nyingi tunaambiwa mtoto ambaye anazaliwa na kichwa kikubwa na mgongo wazi, maana yake mama alikuwa na upungufu wa folic acid ambayo ni aina ya madini. Sasa kwa mama ambaye anatarajia kujifungua au ambaye anataka kuzaa, manake ni vizuri kama tutaweza kupima afya zetu, kuangalia uwiano wa madini ukoje ili tuweze kugundua kama kuna tatizo mapema. Kwa hiyo kirahisi kabisa tunasema mtoto anapozaliwa na kichwa kikubwa na mgongo wazi ni mama alikuwa na utapiamlo. Manake wakati anapata ujauzito mama alikuwa na upungufu wa folic acid.
Asante, na umetueleza kwamba kuna aina za utapiamlo. Je, matibabu yake yakoje sasa?
Asante. Katika hizo aina za utapiamlo, kwa mfano kama mtoto au tuseme mtu amekonda kupita kiasi, manake tunasema hakupata chakula cha kutosheleza. Manake inawezekana kikawa katika ubora, hakikuwa na ubora unaostahili. Kwa mgonjwa kama huyo, manake tutampa chakula na inategemea na hatua aliyofikia. Kama amefikia kwenye ule utapiamlo mkali, unakuta mtoto amekonda, hawezi kufanya kila kitu, amebakia ngozi labda na mifupa. Manake ni lazima huwa tunawapa maziwa dawa kutibu ule utapiamlo mkali. Lakini kama ana utapiamlo wa kadri, manake tunawapa vyakula ambavyo vina protini kumsaidia mtoto kutibu utapiamlo huu. Lakini kama mtoto au mtu ana uzito mkubwa kupita kiasi, manake sasa huyu tutamwambia apunguze. Manake huyu amekula kuliko mahitaji ya mwili, amezidisha chakula.
Sawa.
Kwa huyo tutampunguzia chakula. Sasa kwa mwenye upungufu wa madini au vitamini fulani, manake huyo ni lazima kwanza tufanye vipimo vya damu ili tujue ana upungufu wa nini.
Sawa.
Lakini pia mtu kama huyo tutatibu au tutamshauri kulingana na upungufu wake. Nitatolea mfano. Kwa mfano tunafanya kipimo tunakuta kwamba ni mgonjwa, labda nitolee mfano mgonjwa ana upungufu labda wa sodium au chumvi kwenye mwili. Manake huyo tutamwongeza chumvi.
Sawa.
Na kama labda ana upungufu wa vitamini, maana unaweza ukampima mtu ukakuta vitamini karibia zote ziko chini. Kwa hiyo mgonjwa kama huyo tutamshauri atumie vitamini za ziada. Na kwa mama sasa, au tuseme njia rahisi ya kuzuia utapiamlo, tunasema ni kula mlo uliokamilika au kula mlo unaofaa.
Mlo unaofaa ni upi, Germana? Hebu tueleze, maana mlo unaofaa wengine yawezekana sasa ni kaugali kadogo, kaugali kangu kadogo hapa, maziwa ya mtindi na soda labda. Hapo ndo mlo kamili. Je, mlo kamili ukoje? Yaani hebu tueleze hapo unaposema mlo kamili.
Asante mtangazaji. Tunaposema mlo kamili, tunayo makundi ya chakula, makundi makuu. Tunayo makundi makuu manne. Kundi la kwanza tunasema ni kundi la nafaka, mizizi na ndizi za kupika. Hili kundi linatupatia wanga au kitaalamu tunaita carbohydrate.
Sawa.
Kazi kubwa ya wanga ni nini? Ni kutupa nguvu. Kwa kundi hili tutalihitaji kwa kiasi cha kawaida.
Sawa.
Sawa. Kundi la pili tunasema ni kundi la nyama, mazao ya wanyama pamoja na jamii ya mikunde. Hapo pia tunasema huwa tunaweka zile mbegu zinazotupa mafuta kama karanga, almond, kweme, ufuta.
Sawa.
Kundi hili linatupa nini? Kundi hili linatupatia protini au tunaita utomwili. Utomwili kazi yake ni nini? Utomwili kazi yake kubwa tunasema ni kujenga mwili.
Sawa.
Mimi huwa naliita hili kundi ndo lenye matofali ya afya.
Matofali hayo, ehe.
Yes, hili ndo linaloenda kurekebisha hata sehemu zilizoumia.
Ehe. Okay.
Kwa mfano, mgonjwa amevunjika mfupa au mtu amevunjika mfupa, ili mfupa uunge lazima apate protini. Kwa hiyo kundi hili ni vema akalipata.
Tunaweka tofali pale.
Manake ni tofali pale, tunachukua kipande cha tofali tunaenda tunaziba pale kwenye ufa uliotokea.
Sawa. Sawa.
Kundi la tatu tunasema ni kundi la Mafuta.
Mhm.
Mafuta, sukari na asali.
Mhm.
Mafuta, sukari na asali, hili kundi linatupatia pia nishati au nguvu.
Mhm.
Kwa hiyo hili kundi tunalihitaji kwa kiasi cha kawaida kabisa, tunalihitaji kwa kiasi kidogo.
Sawa.
Na mafuta tunayahitaji kwa sababu gani?
Mhm.
Mafuta pia yanatumika kusafirisha baadhi ya virutubisho mwilini. Kwa hiyo tusipokula mafuta, tusipopata mafuta kwenye milo yetu, maana yake tutakuwa tunakosa baadhi ya vitamini.
Mhm.
Kwa hiyo hili kundi tutalihitaji kwa kiasi kidogo kabisa.
Sawa.
Kundi la nne tunasema ni kundi la mboga mboga na matunda.
Mhm.
Mboga mboga na matunda yanatupatia nini? Hapo tunapata vitamini na madini. Na katika hili kundi ndo kundi ambalo tunasema ni la muhimu sana kwa mama kuzuia kupata mtoto mwenye kichwa kikubwa na mgongo wazi, kwa sababu folic acid au madini ya folic tutayapata hapo kwenye mboga mboga na matunda.
Mhm. Sawa.
Hapa vitamini na madini tunazozipata ziko za aina mbili. Kuna zinazobebwa na mafuta na kuna zinazobebwa na maji.
Mhm. Mhm.
Lakini hizi zote zinategemeana. Kibaya ambacho tunakipata hapo ni kwamba vitamini nyingi zinakufa kirahisi mno. Kwa hiyo tunazipoteza kirahisi mno.
Mm.
Maandalizi yetu yanapoteza,
Mm.
matumizi yetu yanatufanya tusipate. Kwa hiyo hili kundi ndilo ambalo lenye changamoto hasa ya msingi. Nitatolea mfano.
Mm.
Kwa mfano tunaambiwa mama kama ana, ili kuzuia upungufu wa folic acid mwilini, tunaambiwa kula sijui mboga mboga za majani, kula maembe, si kula matunda, kula hivi, kula hivi.
Ni kweli?
Ni kweli tunaambiwa hivyo.
Mhm.
Lakini yale matunda huwa yanatajwa. Mimi huwa sitaki kuyataja yale matunda au na zile mboga tu specific kwamba lazima ule mboga hizi.
Sawa.
Mimi huwa nasema njia rahisi ni kula mboga nyingi na matunda mengi kadi unavyoweza kupata.
Sawa.
Na mboga nyingi na matunda kadi unavyoweza kupata.
Ko ale tu mboga.
Kwa nini?
Sawa. Mhm.
Tunatofautiana uwezo, tunatofautiana upatikanaji, lakini pia maeneo yanatofautiana.
Mhm. Sawa. Mhm.
Kwa mfano, kuna maeneo mfano labda kanda ya kati Dodoma ni sehemu kame, upatikanaji wa mboga kidogo inakuwa sio rahisi, hasa kwa maeneo ya vijijini.
Mhm.
Upatikanaji wa mboga inaweza isiwe rahisi, lakini kuna mboga za asili ambazo zipo, tunaweza tukawashauri wakaendelea kutumia kile kile kilichopo.
Mhm. Mhm.
Ukimshauri kibani kwamba watu wengi wakishauriwa kwamba kula hiki kula hiki, basi ataenda na ile kwamba nilishauriwa na mtaalamu nile embe.
Mhm. Kweli?
Atatafuta embe wakati sio msimu wa embe.
Ni kweli hata ingekuwa mimi.
Kwa hiyo ndo maana narudi nasema njia rahisi kwanza ni kutumia, kama ni tunda tutumie tunda la msimu.
Sawa.
Kama ni msimu wa matikiti basi nile matikiti ya kutosheleza.
Sawa.
Kama ni msimu wa embe nile embe za kunitosha. Kwa nini nasema hivyo?
Mm.
Kwamba matunda yanapokuwa kwenye msimu kwanza yatakomaa vizuri, lakini pia gharama itakuwa ni nafuu, hatutayapata kwa gharama kubwa.
Mhm. Mhm. Kweli. Mhm.
Na ulaji pia tuzingatie, tuleje hayo matunda yetu. Kwa hiyo hapo nitajikita kidogo nidadavue vizuri ili tuone kwa nini, vitu gani ambavyo vinatupelekea mpaka tunapata upungufu.
Mm.
Hata aliyeko huko kijijini ambaye tunasema kwamba huyu yuko kijijini, mara nyingi tunatumia mboga za majani na matunda na matunda pori wapo wanakula kule kijijini, lakini unakuta anapata mtoto mwenye kichwa kikubwa na mgongo wazi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Nikianzia wale wa kule kijijini. Kwanza tumesema hizi vitamini na madini zinaharibika haraka.
Sawa.
Maandalizi ya mboga.
Mhm.
Kijijini wengi wanatumia sana magadi. Wanatamani akipika mboga ibakie ya kijani.
Ni kweli.
Kwa hiyo wengi wana tabia ya kutumia magadi.
Mhm.
Unapoongeza magadi kwenye mboga manake umepoteza vitamini.
Kusema kweli Germana.
Ndiyo.
Tunasikia jamani?
Kwa hiyo kama kwanza ulikuwa unapikia magadi kwenye mboga basi uache. Kwa sababu utakuwa unakula sasa makapi tu yenye rangi ya kijani, tumepoteza vitamini ambayo ni muhimu kwenye mwili.
Jamani. Wenzangu na mimi tumesikia jamani, tunaoangalia. Magadi mwisho, mwiko tumeambiwa hapa, mwiko. Ehe.
Kiasi pia unachokula, inawezekana kabisa tunapika mboga labda tumenunua, tumechuma. Kwa kule kijijini mara nyingi tutachuma, sio?
Ndio.
Tumechuma. Mimi nilivyokuwa nakuwa tulikuwa tunaona mama anakutuma kachume mboga, tunachuma asubuhi.
Mhm. Ni kweli.
Kwa hiyo tunapochuma asubuhi manake ile miali ya jua inakuwa bado haijachoma mboga zile, haijapoteza vitamin.
Kwa hiyo utakapochuma labda mboga ikachumwa mchana, au unaweza ukakuta kwamba kule kijijini pia wanavyofanya wanachuma mboga mapema asubuhi, lakini inaanikwa juani kidogo ili ilegee.
Mhm.
Kwa hiyo manake anavyoipeleka kuianika juani kulegea, manake pia inapoteza vitamin na madini kwa kiasi kikubwa.
Mm. Du.
Kwa hiyo hiyo nayo inaweza ikawa ni changamoto ambayo inasababisha kule wapate kichwa kikubwa na mgongo wazi.
Mhm.
Lakini kiasi anachokula, mwingine anasema ah, mimi sipendi kula mboga za majani.
Wengine wanasema ni chungu.
Ni aina ya mboga. Lakini kuna wengine wanakula, kwa mfano mchunga ni chungu, lakini ni mboga wanakula.
Sawa. Sawa. Mhm.
Kwa hiyo unakuta anakula kidogo tu au anakuwa anachovya kidogo, poteza. Lakini pia mara nyingi sana watu wengi wanapika mboga wazi, hazifunikwi.
Mhm.
Kwa hiyo tumesema kuna vitamini na madini za aina mbili.
Mhm.
Unapopika wazi, manake ile inayobebwa na maji inaondoka na mvuke. Kwa hiyo inabaki inayobebwa na mafuta. Na kama hujaweka mafuta kwenye chakula chako, kwenye mboga yako, hata ile inayobebwa na mafuta huipati.
Mm. I say. Mimi nahisi kama hiyo pia inakuja kwa hata sisi ambao tuko huku mjini, kwa sababu wengi huwa tumezoea unakatia sijui ka kitunguu huko kakaroti na kamaji tu, unasahau kuweka mafuta, unaacha wazi tu, unasema tu dakika 2 bwana, hii mboga ishaiva.
Sawa sawa.
Kumbe tunakosea Germana.
Kwa kweli mnapoteza kiasi kikubwa.
I say, hebu tuendelee kutusaidia.
Kwa hiyo tulikuwa tunazungumzia kwa kule kijijini, lakini pia labda mazingira na upatikanaji, inawezekana labda vile vipindi vya ukame na nini, labda tunaweza wasio unapata mboga za majani za kutosha.
Mhm. Sawa.
Hiyo inaweza ikawa ni changamoto inayowakumba.
Mhm. Mhm.
Sasa tukirudi wa kwetu sisi ambao tunaishi mjini sasa.
Hebu tueleze sisi sasa.
Wa mjini sisi kwanza tukichukua mboga tunakata vidogo vidogo vidogo.
Mhm.
Hapo tunakuwa tumepoteza kiasi kikubwa cha vitamini na madini.
We.
Au kingine sasa tunarudi kwenye upishi. Nasema bwana, chukuchuku ndo yenye afya. Ndo tunaambizana hivyo.
Aswa kabisa.
Sasa hiyo chukuchuku sio yenye afya, sisi tunakataa.
Mm. Mm.
Tunasema hivi, tunachokitaka kule kwenye mboga ni vitamin na madini ambazo kuna zinazobebwa na maji, kuna zinazobebwa na mafuta.
Ndio. Mhm. Mhm. Sawa.
Ukila chukuchuku, maana yake inayobebwa na mafuta huipati kabisa.
Mhm. Ehe.
Na tabia ya hizi vitamini zinategemeana.
Bwana we, hebu Germana tu.
Kama ambavyo daktari hawezi kufanya kazi bila kuwa na muuguzi.
Ni kweli?
Kwa hiyo vitamini pia zinategemeana.
Sawa.
Kwa hiyo moja ikikosekana nyingine pia haitaweza kufanya kazi sawa sawa.
Sawa.
Kwa hiyo itapotea pia.
Mm.
Kwa hiyo ili tupate vitamini za kutosha, kwanza tupunguze ile kukata sana. Kukata kwingi tuache.
Kwa tunakataje sasa? Unakata makubwa makubwa.
Kata makubwa. Na kama kuna mboga ambayo unaweza kupika bila kukata, kwa mfano mchicha. Mchicha unaweza kuupika bila kukata au kukata mara chache tu. Ukichambua vizuri unaweza kupika bila kukata au kukata mara chache.
Mm. Sawa.
Pia tukipika tusiache wazi, tufunike. Na baadhi ya wengine akipika akikutana na ule mchuzi kule anasema ah, bwana, anamwaga.
Mwaga.
Pale ile vitamini zile zinazobebwa na maji zitakuwa zimejichujia pale.
Zimeenda.
Kwa hiyo pia tutafanya nini? Tutazikosa. Kwa hiyo pia utazikosa.
Du. Kwa unakula makapi.
Unakula makali. Kwa hiyo tukija sasa kwenye kiasi, mara nyingi tumezoea fungu moja tunakula familia nzima.
I say. Mhm.
Si ndio hivyo tunafanya?
Ya watu 8 hapo.
Ehe, maana tunagawana matawi mawili mawili. Nasema ah, mimi bwana mboga nakula kila siku.
Mhm.
Lakini kile kiasi unachokula hakitoshelezi. Tunasema walau ukijinyima kabisa kile kijiko kikubwa cha kupakulia, serving spoon ile moja, ndo uwe umekula. Tunasema angalau umepata mboga hiyo, na sio mlo mmoja. Tunasema basi katika ile milo mikuu angalau ile miwili usikose mboga za majani, kijiko cha kupakulia kimoja.
Mm. Sawa. Mhm. Kimoja. Germana,
Na kwenye matunda sasa, tukirudi hapo tulikuwa kwenye mboga mboga.
naona matunda hapa mezani alafu sawa.
Ndiyo nimekuja nao makusudi kwa sababu ili tufahamu kwamba tuleje haya matunda.
Mhm. Mhm. Sawa.
Kwa mfano hili tango.
Mhm.
Hili tango tunachokipata huku ni vitamini na madini.
Mhm.
Lakini jinsi matunda yalivyotengenezwa, unavotoka nje kwenda ndani, nje ndo kuna vitamini na madini nyingi, kadri unavyoenda katikati ndivyo unavyopunguza kiasi cha vitamini na madini. Tuchukulie mfano hili tikiti.
Hebu turudi kwanza kwenye tango. Kwa hiyo sasa kwenye tango kuna wale ambao hawapendi kula Maganda yake. Kwa maana yake kuna vitamini tunakosa au?
Ndiyo, yaani hapo umepigia mstari jibu sahihi.
Aisee, tunasikia jamani.
Kwa hiyo unapokula tango, osha vizuri, kula bila kumenya.
Leo Germana.
Wengine wanasema bwana, tunahofia minyoo, tutapata minyoo. Sasa ufanyeje? Huwa tunasema njia rahisi ni kuosha na maji ya chumvi. Chukua maji yako masafi na salama ambayo labda umeyachemsha kama tunaochemshaga ya kunywa, weka chumvi kiasi, osha tunda lako, utakuwa umepunguza wasiwasi wa kuwa na hiyo. Kula tango lako kama lilivyo, utapata vitamini na madini, utapata nyuzi nyuzi zilizopo kwenye ngozi na utapata maji ya kutosha.
Do.
Tukija kwenye tikiti maji. Tikiti maji unaona kuna hii nyama nyekundu inaenda, kuna hii nyeupe, alafu ndo kuna ganda la nje.
Sawa.
Tuna tabia ya kukata tu chu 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 kwekundu tunakula.
Ewa.
Huku ndo kutamu, kule kweupe sio kutamu.
Ni kweli lakini.
Na huko ndo kwenye vitamini na madini. Kadi unavyokuja katikati, ukianza kula tikiti, hebu anza kula huku pembeni, utaona kwamba sio tamu, lakini kadi unavyoenda katikati, utamu unaongezeka. Maanake sukari inaendelea kuongezeka, inapanda mpaka inafika juu.
Ni kweli.
Kwa hiyo huku ndani kuna sukari zaidi kuliko huku.
Kwa tusitupe ule weupe.
Kwa huku uwe upe tu ule.
Ehe.
Kwa mfano tukija kwenye ndizi yenyewe tunamenya tu kawaida tunakula. Hii haina shida nyingi. Tukija kwenye chungwa.
Sawa.
Chungwa huwa tuna tabia ya kumenya,
Hapo hapo sasa.
tunakunywa mchuzi au tunakunywa ile juisi tu ya chungwa. Lakini chungwa ili tulile, tunaambiwa tule lote. Tunachotakiwa kutupa kwenye chungwa ni tutupe hii ganda la nje ambalo ni chungu na mbegu. Lakini kilichoko ndani mpaka ile nyama nyeupe mpaka vile vyumba vyumba tule. Sasa bado nabaki hapo kwenye matunda. Sisi tulioko mjini tuna mazoea ya kutengeneza juisi.
Ni kweli.
Shoga yangu kaja kunitembelea leo, nitamuonyesha mimi ni mzuri kwenye kuandaa juisi.
Ewa.
Nachukua zangu parachichi, nachukua zangu embe, nachukua zangu matunda yote ninayoyajua. Nasaga, nachuja, naweka asali. Naambia mimi sukari kwangu rafiki yangu hatutumii. Chukua asali yangu ya kutosha, naweka.
Mwiko.
Namtengea rafiki yangu anakunywa. Lakini hapo mi nasema tunakunywa makapi.
Ah, sasa Germana. Makapi tena jamani.
Tumepoteza asilimia kubwa ya vitamini na madini ambazo ni muhimu kwenye mwili wetu kwa ajili ya afya. Tunabakisha sukari na maji, ambao sukari tutaipata kila mahali. Tukinywa chai tutatia sukari, tunakunywa sukari. Tukila chakula tutapata sukari. Kwa nini tuje tunywe sukari wakati tunda tunapoteza vitamini na madini?
Sasa nikitengeneza juisi nifanyeje? Kwa sababu kuna wengine labda, hebu labda nikuulize hili swali hasa kwa mtoto mwenye mgongo wazi na kichwa kikubwa, tunamlishaje? Mfano kama hawezi kula hili tikiti, nataka nimgongee juisi au nimlisheje sasa?
Aha, asante sana. Tunaenda kwenye jinsi ya kumlisha mtoto mwenye kichwa kikubwa na mgongo wazi.
Ndio.
Mama kajifungua leo, amepata mtoto wake mwenye kichwa kikubwa na mgongo wazi. Kitu cha kwanza kabisa ambacho tunasisitiza, huyu mtoto miezi 6 kabla ya miezi 6 baada ya kuzaliwa apate maziwa ya mama peke yake. Asipewe hata maji wala juisi wala kitu kingine chochote. Ni maziwa ya mama peke yake.
Chochote. Sawa.
Atakapofika miezi 6, baada ya miezi 6 tutaanza kumpa vyakula vya ziada. Mara nyingi tunaanzaga na uji. Tunaanza na uji. Kadri anavyoendelea kukua tutampa uji, tutampa hizo supu za mboga mboga, tutampa supu za nyama au maharage, kitu chochote ambacho mama anakuwa na uwezo wa kukipata tunamshauri ampatie. Lakini mtoto pia tunamstage. Kadri anavyoendelea kukua tunamshauri abadilishe aina ya chakula cha kumpa. Kwa mfano mtoto wa miezi 6 mpaka miezi 8 tutamshauri ampe vyakula vya majimaji zaidi kwa sababu alizoea kunyonya. Lakini akifika miezi 8 mpaka 10, kama alikuwa anatengeneza mtori basi tutamwambia apunguze ile kusaga sana. Kama alikuwa anasaga na blender basi atumie mpekecho au mwiko. Akifika miezi 10 mpaka 12 ni vizuri akatumia akakata vipande vipande. Atakapofika mwaka na kuendelea atakuwa ameanza kula chakula cha familia cha kawaida. Japo Hawa watoto wakati fulani huwa wanaenda nyuma kidogo, hawaendi sambamba na ukuaji wa watoto wengine. Kwa mtoto ambaye anakuwa na changamoto zile za ukuaji anakuwa nyuma kidogo, huwa tunaenda na mama taratibu, kwamba tunamwambia huyu mama aende na huyu mtoto taratibu. Nirudi kwenye swali lako kwamba kwa mtoto ambaye tuseme labda ana miezi 8, tunahitaji kumpa hilo tunda.
Mhm. Mhm.
Tunaangalia kwanza kwa watoto tunawapa yale matunda yasiyo na uchachu. Tutaanza labda ndizi. Ndizi inapondeka na kijiko. Kwa hiyo tutaponda na kijiko, tutampa atakula.
Mhm. Sawa.
Kuponda na kijiko ni tofauti na kuweka kwenye blender. Blender vile ni visu. Sawa? Kwa hiyo unapoponda na kijiko, upotevu wa vitamini ni mdogo, sio kama kuweka kwenye blender.
Sawa.
Papai linapondeka, tunaweza kumpa papai.
Sawa.
Parachichi linapondeka, tunaweza kumpa parachichi.
Sawa.
Kwa hiyo tunamuelekeza, tunapokuwa na hawa mama huwa tunawaelekeza hatua kwa hatua kwamba mtoto wako anao uwezo wa kufanya nini sasa hivi.
Mhm.
Anao uwezo wa kula vipande vipande, tutamfundisha ampe vipande vipande. Na kwa nini tunasisitiza kwamba kadri mtoto anavyokuwa tumbadilishie?
Mhm.
Umekutana na wale watoto wana miaka 5 hawezi kutafuna nyama. Yeye amezoea mtori unasagwa, unalainika.
Mm.
Atafungua tu mdomo, kijiko kinaingia na meza. Kwa hiyo atakuwa hivyo hivyo, hataweza kujifunza kutafuna.
Mm.
Kwa hiyo pia tunavyoelekeza hawa mama kwa nini wawape nani chakula tofauti, ni ili waweze kutafuna, waweze kujifunza pia kutafuna.
Sawa.
Japo pia hawa watoto tunakutana na changamoto kwenye kuwalisha.
Mhm.
Zipo changamoto wa mama wanatulalamikia. Kwa mfano tumesema mtoto wa miezi chini ya 6 apate maziwa ya mama peke yake.
Mhm. Mhm. Sawa.
Tunapata sana wamama wengi anakuja anakuambia mimi maziwa hayatoki. Mimi maziwa hayatoki, na wengi wanakimbilia kwenye maziwa ya kopo.
Mm.
Lakini wakija kwetu huwa tunakaa nao kwanza kama marafiki, ili tujue kwamba changamoto anazokuwa nazo ni zipi. Kitu cha kwanza ambacho tunamweleza mama, msongo wa mawazo ni sumu mbaya kwa mama anayenyonyesha.
Mhm.
Kwa hiyo tunamshauri mama, tunafahamu kabisa mama amebeba ujauzito miezi 9, akitegemea atapata mtoto aliyekamilika, anapata mtoto mwenye mapungufu.
Mhm.
Hata kama ningekuwa mimi, hata kama ungekuwa ni wewe, lazima utaumia. Kwa hiyo kule kuumia kuna waathiri.
Okay.
Kwa hiyo unakuta mama maziwa yanakatika.
Mm.
Lakini pia tunaona wamama mara nyingi wanatengwa na jamii zao, wanatengwa na familia zao. Na tushasema kwamba mama alikuwa na utapiamlo, itaonekana kosa lilikuwa kwako.
Yeah.
Kwa hiyo wengi wanatengwa. Sasa kama wengi wanatengwa, manake pia tunapokuwa karibu nao, unakuwa kama sehemu ya familia yake sasa, ili kumsaidia kupunguza ile msongo wa mawazo.
Mm. Mm. Sawa.
Lakini kingine ambacho tunawashauri kwamba tunawashauri basi asikate tamaa, au anamweka mtoto kwenye ziwa aendelee.
Mhm.
Huwa wengine wanakuja hana maziwa kabisa, lakini baada ya siku 2-3 tukimuongezea na vyakula tunavyowapa hapa wodini, anasaidika, maziwa yanatoka. Lakini pia kama hana maziwa kabisa, huwa tunawashauri tunawapa formula kama supplement kwamba lazima ampe maziwa yake kwanza, hata kama atapata 5 mils ampe kwanza ya kwake, alafu then atamuongeza ya kopo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Hivyo ndivyo tunavyofanya.
Mm.
Lakini changamoto nyingine ambayo tunaiona inawakumba sana watoto wengi, unakuta labda anakuwa na kichwa kikubwa sana, hata jinsi ya kumpakata inakuwa ni changamoto.
Mm.
Kwa hiyo mama anakuwa anashindwa kumnyonyesha vizuri. Kwa hiyo mama kama huyo pia tunamuencourage, tunamshauri, anakuwa anamweka, au labda ikilazimika labda amnyonyeshe akiwa amelala, lakini anamweka kidogo anavuta, alafu anakamua.
Mm.
Changamoto nyingine unakuta ndo wanapata sasa, akiwa hawezi kula vizuri wanapata utapiamlo. Kwa hiyo utapiamlo wanapata sana hasa. Kwa hiyo tunawasisitiza waendelee kuwanyonyesha.
Mm.
Kwa wale ambao wamefika miezi, kingine ambacho changamoto nyingine ambayo inawakumba ni kutapika. Wanatapika hasa maji yakiwa mengi kichwani, unakuta wanatapika sana. Kwa hiyo akitapika sana, maana yake ni kwamba lazima atapata tu utapiamlo. Kwa hiyo tunachofanya ni kumuelimisha mama sasa, mpe kiasi kidogo kidogo ambacho anaweza kula asitapike. Kama alikuwa anampa kikombe, nusu kikombe anatapika, basi apunguze, hata kama atampa vijiko 3.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hiyo tunawaelekeza hivyo. Kwa hiyo akifika baada ya miezi 6 tunaendelea naye kwa kuendelea kidogo kidogo.
Asante sana Germana. Leo natumaini tunapata shule haswa ya lishe. Hata mimi hapa ninajifunza. Hebu naomba basi tushauri hata kwa sentensi mbili au tatu. Tuambie kwenye jamii unatushauri nini sasa kwa watu ambao Jamii labda imekuta katika familia kuna mama ambaye amejifungua mtoto mwenye kichwa kikubwa na mgongo wazi. Au kwenye ukoo wao labda wametokea mama wawili au watatu. Je, unashauri nini sasa hasa kwenye mambo ya lishe?
Asante ndugu mtangazaji. Kitu ambacho nitashauri jamii, manake mimi na wewe pia ni jamii. Kitu ambacho nitashauri jamii, kwanza kabisa, kupata mtoto mwenye kichwa kikubwa au mgongo wazi sio laana.
Ni kweli.
Inaweza ikampata mtu yoyote. Kwa hiyo tusiwatenge wale, tuwachukue kama ndugu zetu, tubakie nao.
Sawa.
Lakini pia niwakumbushe kwamba lisipofanyika jambo mapema, manake ni kwamba tusipobadilisha mtindo wetu wa ulaji, manake ni kwamba uwezekano wa huyu mama kuja kupata mtoto mwingine mwenye tatizo ni mkubwa. Kwa hiyo manake ni kwamba tukishamtenga, manake hatapata mahitaji ya msingi. Akikosa mahitaji ya msingi, manake ataendelea kule kwenye matatizo. Na akija kubeba ujauzito mwingine, inawezekana kabisa akapata mtoto mwingine mwenye matatizo. Lakini pia tusiwafiche hawa watoto, tuwapeleke hospitali, waleteni hospitali, tuwatibie.
Sawa.
Na rai yangu ni waombe tujitahidi kupata elimu sahihi hasa za lishe. Tupate elimu sahihi kwa watu sahihi hasa za lishe. Mtaani kuna hadithi nyingi sana.
Sawa.
Waswahili wanasema miluzi mingi inampoteza mbwa. Kwa hiyo ukisikiliza kila mahali utapotea. Lakini tukirudi tukajua namna gani tufanye ili tuepukane na haya madhara, itakuwa ni nzuri. Na kwa wale ambao tuko mjini, basi tukijenga mazoea ya kupima afya zetu kabla ya kubeba ujauzito, inaweza pia ikatusaidia.
Sawa sawa. Asante sana Germana. Asanteni sana na natumaini tumepata elimu haswa ya lishe mpaka na matunda yako hapa.
Labda tu niseme kwa mara ya mwisho kabisa, tukutane Moi Marathon tarehe 26, nitakuwepo. Tutatoa elimu kama hizi, lakini pia tutakimbia, tutatembea wakati tukipeana elimu. Kwa hiyo tukutane tarehe 26 kwenye Moi Marathon.
Msisahau kusubscribe, usisahau kulike, usisahau kushare na usisahau kumtumia yule mwenzako ambaye unatumaini ataelewa, atapata elimu na atamwambia na mwingine. Tukutane Jumanne ijayo tena hapa hapa Moi TV.